Mpenzi subscriber, karibu tena katika hii channel ya Jeshi la Mtu Mmoja, The One Man Army TV. Mimi ni The One Man Army TV, karibu. Asante sana kwa kuitegea channel hii. Mpenzi subscriber, nilikuwa nazungumza jana, nimesema nimepatiana usi wangu, nimetoa maoni yangu kuhusu masala ya ndugu zetu, madada zetu Tanzania. Hawa ni wenzetu, manake wazungu wanasema if your colleague or your brother or your sister or your partner or someone next to you sneezes, prepare to catch a flu. Yeah. If your next partner sneezes or coughing, prepare yourself to catch a flu or to cough as well. Ukimwona mwenzako ama msikie mwenzako anachemua, anakohoa, anahoma na wewe uko karibu yake, jiandae na wewe pia. Utafanya nini? Jiandae na wewe pia kuambukizwa mafua ama kukohoa. If your colleague sneezes or coughing next to you, then prepare yourself to be affected or to catch a flu as well. Mpenzi subscriber, nchi ya Tanzania ni nchi ambayo kwamba tu ina majirani na nchi za ambao ziko katika sehemu hiyo zinategemeana. It depends on one another. So we benefit from one another either through cross-border trade or some other interest or business or culture, something like this. Nchi ambazo kwamba zinapakana katika East Africa ama nchi yoyote ile duniani, kuna uhusiano ya moja kwa moja kikabila, kuna uhusiano moja kwa moja kibiashara, kuna uhusiano moja kimoja kidini, kuna uhusiano moja kwa moja katika masala fulani fulani ya kijamii. Sasa nchi hizo zinategemeana, nchi hizo zinategemeana. Kwa mfano Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na nchi zingine tunategemeana sisi kwa sisi kwa njia moja ama nyingine. So nchi moja ikipata shida, basi nchi zingine zote zimepata shida. Nchi moja ikifaulu, basi nchi zingine zote ziko karibu zinafaulu, iwe katika biashara, iwe katika masala fulani fulani fulani. Sasa shida ikipata nchi nyingine, si shida yake, ni shida yetu sote. Ikiwa nchi moja iko na manufaa, iko na rutuba, iko na mali, basi nchi zingine ziko karibu zitafaulu. Ikiwa nchi nyingine ina njaa, basi nchi nyingine ile itawasaidia hawa kwa vyakula kwa njia moja ama nyingine. Kama kuna nchi ile ina matatizo ya vita ya nini, nchi nyingine pia nayo itaathirika. Aidha wakimbizi watakuja wengi huku ama silaha zitakuja huku, zitaathiriana, biashara zitaharibika, vitu kama hizo, vitu kama pale. Sasa masala ya Tanzania si ya Watanzania peke yake, pia itaathiri nchi zingine. Umeona hapo vile ninavyozungumza? Tumeelewana hapo? So mimi nataka nizungumze niseme hivi ya kwamba tumesikia mashehe wa Kiislamu wakizungumza, wakipaza sauti yao. Tumesikia mapadiri, mabishop na watu wa dini wa Kikristo wakipaza sauti yao. Sasa hapa kuna kuibishana hapa, kuna yani kufokeana vitu kama hivi. There is what we call the misunderstanding and shouting.
Verbal shouting here and there, throwing some insults, some shouting, some words, something like harsh words. Mimi kwangu naona hiyo si nzuri. Yeah. Tutawakata, tutang'oa shingo, tutafanya nini? Oh, nyinyi Waislamu mko hivi hivi, nyinyi sijui mko hivi. Tujuavyo kuna wale mabishop, wale mapadiri wako na wafuasi wao ni wengi ambao kwamba wanawaangalia kama kielelezo, kama role model. So chochote ambao kwamba watasema hawa wafuasi waumini watawaamini. Upande mwingine mashehe wale unaoona wakiongea wako na watu wao upande huu, wafuasi wao, waumini wao pia wakizungumza waumini watawaamini. Mshaniona? Sasa wakisema tutawakata, basi wale waumini watachukua panga na kutoka nje, na wale pia waumini wengine watachukua pia panga na mabunduki. Nchi itakatika katikati, kutoka kwako na shida, kutoka kwako na zogo. Na nchi ikikatika, basi utovu wa usalama, umaskini, nchi itavuruga, hakutakuwa na jambo lolote. Mimi ninaona kuna wengi wanazungumza, wale ambao wanaharakati wa haki za kibinadamu na vile wamepeleka kesi kule mahakama ya ICC, International Court of Justice, ICC huku Hague. Hague si mbali mahali mimi ninaishi, ni karibu tu hapa hapa. Sasa mpenzi subscriber, wamempeleka rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hague, na wengine wanaohusika mapolisi, vitu kama hivyo, wamepelekwa Hague. Mpenzi subscriber, sasa hivi kuna watu wanamsupport. Unajua kuna Chama cha Mapinduzi na wafuasi wake, na vile vile kwa sababu ya yeye Mama Suluhu ni Muislamu. Sasa kitengo kikubwa cha Waislamu, waumini Waislamu wanaona huyu mama Muislamu mwenzetu amefanyiwa hivi na hivi, na tayari fitina imeshaingia katika nchi. Sasa hii haikuwa mambo ya siasa tena, hii imebadilika, haikui sasa, inajaribu kubadilika, yani inachukua mkondo mwingine wa kidini. Sasa Waislamu wanasema wanaonewa, mtu wao anapelekwa wapi? Mahakama ya kimataifa. Sasa Mama Suluhu akipelekwa, akifunguliwa mashtaka kule ICC, na yeye ni Muislamu, nauliza swali, je, nchi ya Tanzania itakuwa salama? Nchi ya Tanzania itakuwa salama? Sasa si nchi ndio itasambaratika kabisa, kwa sababu wafuasi wake na waumini ambao kwamba wanajua huyu ni mwenzetu amepelekwa kule, hawa ndio waliosababisha kumpeleka huyo mama kule. Sipendelei wala msinichukue kwamba mimi namsupport Mama Samia Suluhu ama na support Chama cha Mapinduzi. Mimi masomo yangu mimi nimesomea Security Risk Management. Mimi nimesomea hiyo kwa masala ya haki za kibinadamu. So nimeona hapa matamshi haya inaweza ikasababisha kitu fulani, ama maandalizi fulani inaweza kusababisha kitu fulani. Hiyo ndio mimi nimesomea, hiyo ndio mimi na ujuzi nayo katika masala ya haki za kibinadamu. So mimi kwa kuona kwangu, mwongozo wangu, matamshi ya mashehe, matamshi ya watu wa madini, tayari wameingiza hiyo masala ya Tanzania katika masala ya dini. Imetoka masala ya haki na demokrasia na mambo mengine, imeletwa, imesongezwa iwe katika muonekano wa haki, no, muonekano ya dini. Sasa hapa Waislamu pande moja, pande hii na mashehe pande hii, Wakristo na mapadiri na waumini wao upande ule mwingine. Sasa Mama Suluhu akichukuliwa akipelekwa, hawa wanaompa support wafuasi wake na waumini ambao wako wataona vizuri. Je, Tanzania itakuwa iko na umoja? Fikirieni. Ya.
Na ikiwa bado ya pia Mama Suluhu aseme sasa anafungua kucha, wafuasi wa Kikristo na wafuasi wale wa upande ule mwingine wataona vizuri. Sipendelei Ukristo upande mapadiri, wala sipendelei upande huu, kwa sababu nchi ya Tanzania kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna makabila na madhehebu na watu wa tabaka mbalimbali wako katika hiyo nchi. So, na hiyo ndio Mwenyezi Mungu ametuumba. Sote tuko katika sehemu fulani na makabila fulani. Kuna wale wameumbwa, Mwenyezi Mungu amewaumba wako katika nchi ya Waislamu peke yao kama Somalia. Kuna wale Mwenyezi Mungu ameumba wako na nchi ya Wakristo na Waislamu peke yao. Kuna wale ambao wameumbwa wako na nchi yao kama Buddhist, mama Buddhisti wao wako peke yao. Sasa hapa nchi ya Tanzania ipo na makabila na madini na watu tabaka mbalimbali ya kijamii wako pamoja. Sasa ikiletwa mambo ya masala ya dini ikaingilia kati, basi nchi inapasuka pasuka. Nchi inakuwa kuna wale watu wa dini kando, kuna wale watu wa vyama kando, kuna wale watu wa waporaji na wauaji na wawezi kando, kuna wale ambao kwamba wanataka demokrasia kando, kuna wale wanataka amani kando, kuna wale wanataka mambo ya ukabila. Penzi subscriber, fikiria maoni yako ni yapi? Mimi ni The One Man Army. Tena asanteni sana kwa kusubscribe, kunipa nguvu. Tukutane katika video nyingine.